Selon weye, ni umaskini ya kukosa makuta wala inakuwa umaskini ingine?
Bro, mi sidhani kama nakuwa maskini ya makuta juu kwanza mwe monde tu kwa moleo kosa vyote nikuwa na lara je anasoma nini na banaanza ile masoma bana ya bupadiri depuis donc akutana mtu aki a jeune à ma trentaine anakuwa pasteur, anakuwa padiri, unaona.
Banaanza deja petit séminaire.
Mais mbele angalia hata mu mafoto ulionaka.
Padiri, eh. Nani mambuzi wala sijue makuku, mais ya masacrifice, kila kitu yenye itakuletea douleur kumwili wala mentalement wala spirituellement, banaiéviter. Mais banafaa vile basi njo culture yao nasema. Ah, naasson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na famille yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Oh, mon bro, mon bro, mon bro.
Tupige masolo podcast épisode.
70.
Ah!
70. Pige quoi, peace, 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 peace. Merci, merci. On est là, on avance.
On avance comme Rolls Royce.
Trop d'avance. Sur moto.
Eh, abiko eh.
Tranquille, mon cher.
Mon cher, nilikuwa naongelea vie spirituelle. Histoire faut nirudilie tena, faut nirudilie. Juu ataka tushongelea mais nipige kwa lisolo tena. Tongo tuko nalala Dixon. Mais à l'extérieur ya trop binakuwa biko napitikana. Il y a des choses qui se passent monui. Mimi niko mtu wa filme nini? Na mimi kwa niko na yake oh no filme iko bongo nini me. Niliona huku Ghana, ni huku tu Afrika. Niliona kwa yuko mavi mo hivi spirituel mo hivi vie mo hivi avala hata viatu. Mais ni boss bana mugérer bien, niko na magari za danger nini nini nini.
Ah, bon.
Mais façon balikuwa biko nafanya bangali mo hivi ya kwenda banalala chini banavala rouge noir. Banachinja mambuzi ile kuichinja kabisa mbuzi kwa chinja chinja banaitupa ule ya moto banalala. Akiko kuma commentaire mwaliandika sema mbona zana Yesu alikia malize vyote vya ma sacrifice nini. Wewe unaona hivi ma histoire mon cher.
Hapa sila mwepoke Yesu tu watu walikuwa wanafanya sacrifice tu ya kondolo wala nini.
Unaona kama époque ya Yesu batu abakuwa bashaya Yesu. C'est pas tous les gens là ndio balikuwa ba bafuasi ya Yesu.
Kuko fasi mu Bible kwa banakataza kufanya sacrifice tena.
Non, selon le type gisi ali commenter kwa ile commentaire ndio nikaona oh. Peut-être que ça après venue ya Yesu bia ma sacrifice vile vile basi vile vingali tena naona.
Juu Yesu alikiaka,
Mbele ya kupanda mulima tunaenda na mbuzi tunaichinja kondolo. Na ifo kwa sijue mwanaume ifo kwa sijua.
eske kuko fasi kwa inaandikiwa ke vous devez stopper kufanya vya hivi, wanakataza.
Je pense que Nouveau Testament inaonyesha que Yesu alikuya akamalizisha ile maneno.
Basi ile sacrifice nzani kwa nini? Hakuwa aseme oh ya ku bon des fois ilikuwa unafanya sacrifice pour demander pardon, mais aussi kulikuwa sacrifice unafanya unachinja vile juste pour rendre grâce ya ma bienfait ya ma fertilité ya budongo, mvula, hakuna magonjwa, unaona?
Question ni moja. Sikatale. Question ni moja, est-ce que vingali nafanyika? Au unaonyesha ke habifanyikake ye tuju watu bazoe mais c'est pas interdit.
Voilà. Ndio point de vue yangu ile. Si kuko apôtre malisemaka no, nilipata wakisema ifo mwachane ile mapratiques ya kuchinja nini, kama ni kondolo wala ni nini, mwachane na vile sawa. Bon, tant que je ne connais pas, sina preuve ya kuonyesha ke Mungu alikatalaka, il faut pas kuchinja.
Nako histoire mwa vile unaona unaposte kwa ishaisha. Uliposte mwa hivi kuonyesha ke Yesu aendake na tafuta
Oh, mimi naona ile bora ni postaka. Bro, ile ni kweli.
bale vya bana lar nini.
Ile ni kweli watu wa mingi bon. Tuseme kwanza hii umaskini ase o wa maskini ndio wenye ufalme wa mbingu. Sasa inakuwa selon weye ni umaskini ya kukosa makuta wala inakuwa umaskini ingine?
Bro, mimi sidhani kama nakuwa maskini ya makuta juu kwanza mwe monde tu kwa moleo kosa vyote nikuwa na lar.
Ndio.
Kosa kila kitu. Même nos églises, c'est panatone. Ushaona église gani ya maani nini? Même l'église nyumba ya Bwana inakuwaka tu propre. Il faut ikuwe na lar.
Wewe.
Na vile wanaishapote wanakuwaka na lar.
Wako na la.
Alors inakuwaka tu, moi je pense que inakuwa mentalité moi via religion. Ile iko hata christianisme ni rien à voir.
Ile ni incompréhension.
Incompréhension so shajitia sana mobile nyo unakutana. Tu te dévoues trop à l'église na maombi mingi unakosa kazi. Parce que rappelez-vous, haiko sema kwa loge ndio nini.
Kwanza tuko naongelea kwanza hapa, sikuwa president mwavi wa Afrique du Sud anasema se dunia itaisha hapa jana.
Travail. Kweli?
Aujue?
Le 20, le 23 pasteur
Président. Nako pasteur wa Kenya mwe alisema le 1er août.
ule alirukaka akisema haitakuwa tena leo, wanareporte.
Ba asema li reporter.
Bengine president batu walidémissionner ku mabulo, baluzisha magari, baluzisha maparcelles. Bengine wakaanza pana maconseils aseme saa ngunga zitalia, so unaanza panda yulu, usipanike.
Banaanza mbiana déjà événement sitakuwa.
Ase usipanike, kamata tu, kamata hewa, aspire, jiache upande.
Hewa itakuwa mingi yule upande.
Na so unaanza panda, usiangalie chini, angalia yulu kwenye huko unaenda.
Utapata kizunguzungu.
Ase angalia, hii ni mambo ya dunia. Visha angalia yulu. Bro, sasa nilisoma nikisema
Oh my God.
Watu vraiment walicroire.
Hii dunia tukwenda wapi lakini?
Puta na mubible wanasema hakuna mwenye atajuaka, hakuna mwenye atajuaka.
Sasa suna bana croire sana kole prophète au le tumwite kani pasteur, tellement que banaona ke ye njo anayua, ye njo anapashwa aona.
C'est ça. Les gens ne croient plus en Jésus-Christ, c'est quoi à leur pasteur.
Ndio. Ye njo si njo ko ye njo nani. Leo si banaanza baita ba papa. Donc ukikuwa
Papa Mobimba.
no, ya kanisa ya watu. Uko unaona? Donc leo ukishakuwa mkanisa kwa protestant, ata pasteur wenyu yuko na 40 ans. Vie yako ko mu église, ba vie sasa yuko ma cinquantaine wa jeune. Ataita vie c'est mon fils. Uko na ile degré.
Bon, ile siezi nani juu na sheko wa catholique, père, padiri, namuita toujours mon père, na nawitaka mon fils ou bien ma fille.
Un.
Naye sasa semaka seme ase vyangu sana, sema petit wako impoli nini, ase mimi nenda kwa padiri, mimi nakuwa père.
Ile
Shanza nita mon père, mimi namuita mon fils.
Comprendre bien. Église catholique ilikiaka na église catholique biko faha biko bya sai. Bro, église catholique iko na plus ya ma 100 ans existence. Unajua?
Ndio.
Kama église yetu, église kimbanguiste ndio inaweza 100 ans kisha église catholique, or église catholique ilikiana colonisation.
Mon cher.
Alors kuko byenye inafanyaka benye c'est ça. Kwa rappelez-vous à l'époque, juu malizo kwe nommé kwe prêtre abso ko levi balikuwa ba vieux moi balikuwa bashakuwa na âge moi vishazeka. Balikuwa ba leo juu masomo ya mbele ilikuwa kana bya mingi balikuwa nafa leo nje shakuwa ba jeune bashakuwa intelligent, anda pale kuitije anasoma nini na banaanza ile masomo bana ya bupadiri depuis donc akutana mtu aki jeune à ma trentaine anakuwa pasteur, anakuwa padiri, unaona.
Kweli? Bananza deja petit séminaire.
Mais mbele angalia hata mu mafoto ulionaka padiri wa sa colonisation jeune balikuwa ba vieux vieux bote.
Padiri, eh.
Alors l'histoire et le nom même ya père prêtre tuna comprendre. Mais niko sema samu ya ba catholique ya ba poro ile ya pasteur et juu tenyo anabashimamia yenye ana baba baba shana anza na mo ishata basi pale kwa kupatia ima mais nana anza ita na ba vieux c'est mtoto wangu mtabasha
Okay. Anakuwa mon père. Baba. Nishona video ya pasteur mwevi wa Kenya. Yuko apiga vie mwevi makofi. Huko nalala mkanisa. Bro. Wewe ulikia lala humu.
ah
Ulikia lala humu. Simama onde kala kule nyuma. Bro, mpani kione ingine video mwa hivi ya wanani sasa wakuluna sasa ya Kenya.
shangale oh na ule na batoto
So we pasteur wewe unapiga vyangu vile we. Tutapatana tu fasi we. Ndakuona ndakubana we.
tamuonesha mwenye ulipiga vyangu kuya hapa
Bro, meika ile kwaka humiliation.
oui ya sana.
Alors pasa kofi tu za petit moi hivi tu.
Unaona sasa mbwa alimpatia ile chance, unaona
Bro, l'église basi anasema naye Yesu alisema kama ni Yesu kama ni nani alisema si y aura des faux prophètes. Ndio wale basi anza onekana.
sasa problème sasa leo basha kwa ba mingi na biko me batu kwa jifasa kse ase tutaya kweli njo wapi kwa vitu tu mwa hivi ma ajustement tu unaona. Parce que moi je me suis dit kama mimi niliona ile ma video nilikwambia ile ya bale batu yuko ma spirituel mais nikogopa nikutana tu ke yeye iko njia yangu siazoea bya hivi nakutana vitu mwa hivi yenye biko obscur mais hapo banaona ke biko njo ouvert mu monde ya spiritualité.
Bon, mimi nasemaka ndio on est des Africains, normalement on doit être connecté à notre culture africaine, mais dans toute chose, il y a toujours le bien et le mal. Cela veut dire, dans la culture africaine, kuko toujours ile mapratique zenye ziko obscure na kuko zile mapratique zenye ziko, unaona, ziko quand même, ziko commun, genre haiko kitu nye bitakuletea kitu ya mubaya, haiko vitu yenye utafanya masacrifice humain, unaona, par exemple ya vile.
Il y a toujours le mal et le bien mukila kitu mwa hii monde. Il y a toujours le même chez les chrétiens. Kwa toujours vya mzuri vinatokea kwa Yesu na vya mubaya inakuwa mu influence ya diable.
Ile ilikuwa terrible, bro.
Unaona? Donc njo vile viko. Peut-être vya wale bavie ni vya faux, wala wale viona vya faux, mais nabo bafanye masacrifice, mais wanafuata ile masacrifice yao ya mangombe, nani, mambuzi wala sijue makuku, mais ya masacrifice kila kitu yenye itakuletea douleur kumwili wala mentalement wala spirituellement wanaiéviter. Mais wanafaa vile basi njo culture yao inasema ifo kufanya hivi, ifo kulala chini juu ya kuapaiser ma esprit za ancêtres. Compte tenu na nani na mapratique ancestrale et na croyance yao.
Na croyance yabo.
Mais aussi inaweza kuwa ni ile mapratique yenye après pale kuko ka maître mwa vikule mpale washaka ligote kako unachunga kachinjio.
Taiwa. Wana nyinyi mtuambie mnaona selon ma pratique na vitu viko napitikana, parce que tuko napitia sana mu vitu ya au nom ya maisha après la mort.
Oh.
Au nom ya kwenda mbinguni, batu wanafafaa mingi, kila watu wanakuwa na manjia zao, tunakuwa divisé, religion zinakia zinatudiviser. Est-ce qu'on a kama leo tutaongelea munani na kuya? Tutaongelea côté ya impact ya mariage ya ma religion. Alors, juu unakutana tunakuwa divisé mbia mingi.
Ok.
Alors nanyi mtuambie pale ma commentaire parce que tunaisha, mais nous tenons à vous remercier pour ces 70 épisodes de fidélité. Tuko na nyie tunaeneza 70.
Ouais. 70.
Ah, vraiment coup de chapeau. Unako origine ya mot 70 ilitokea?
Tokea
Parce que en français normalement ni 70.
70. Ndio lakini.
Ba Belge français ikukuwa lugha yabo ya kwanza. Nabo ilikuwa lugha ya kuapprendre. Ba Belge banakuwa na lugha yabo.
Ok.
Mais ça balikia tukolonize, bakatukoloniza ile lugha yabo ya kuapprendre.
Oh.
Kwa sababu si we uko munande. Mais so naenda coloniser mutu, unamkoloniser mu français.
Ok.
Una comprendre?
Kisha ile 70 ilitokea wapi?
Ouais. Njo sabo ilikuwa façon ya kusema ko inachangana mo kibelge yabo, njo bakenda tia mo ile 70. 70 na 90 haiko français. Nakuwa 70 na 90. E ukienda tapa ku batu ya ma Cameroun, ma nini, ma Chad nini, français abo sasa unasema vile unawapoteza unakuta.
90. 70.
Mais merci beaucoup. Tulikuwa pia tukuonyesha que c'est un grand montant.
Ok.
Mnatufikisha mbali. Merci mingi na tujiabonner. Tukiwa mingi sana, tukiwa mingi sana tukommente. Bia mingi na bia bien biko nakuya. Haiko vile.
Ndio vile mon cher. Ciao.
Ciao.